Huku mambo yako ndo yanaharibika.
Ni kweli mtumishi, nilifanya biashara lakini ilifikia wakati niliona haina faida kwangu.
Eh?
Ilikuwa ni duka la nguo, japo yalikuwa na hela nyingi ameingiza, mimi ilikuwa ni chache tu.
Ndio. Ndio.
Duka la nguo, alafu kulikuwa na huduma ya money transfer.
Sawa.
Basi nilivyoona ananizungusha hela zinaenda ovyo ovyo, maana yeye alichukua mkopo benki CRDB.
Ndio.
Akawa ule mkopo anarejesha. Sasa mimi sioni chochote, mimi nikaondoka kwa hasira, ndo nikaamua kuja Dodoma.
Ndio kama kuja Dodoma. Lakini sasa umeona amekuachia mateso. Amekuachia mateso.
Ni kweli
Mama, ukipiga hatua ni kama mtu anakuvuta nyuma.
sana,
Si ndio ninauliza, hizi pingili za mgongo zinafanya nini? Unasikia zinafanyaje?
nasikia maumivu sana.
Unasikia maumivu. 1 2 3 4.
Prophesy, Papa.
Ninaona siku nne zimepita.
Ndio.
Mama, unakuwa ukitembea unataka uburuze hiyo miguu kwa sababu hujui ni kitu gani kinafanyika kwenye miguu yako.
Mtumishi, ni kweli mimi pingili zinaniuma, lakini huu nabii pia unaingia kwa ndugu yangu, sababu yeye ndani ya siku 4 ndo alikuwa hawezi kutembea na buruza miguu.
Naam. Aha. Yuko wapi ndugu yangu?
Yupo Dar es Salaam, amekuja na picha zake.
Umekuja na picha, leta hizo picha. Leta picha na kama inawezekana mpigie simu kabisa. Mwambie nabii yuko live. Nabii yupo. Kuachilie. Sikiliza nikwambie. Ninaona kuku wawili ambao walikatwa.
Ndio.
Huyu binti akanyunyuziwa. Sikiza.
Ndio.
Sikiliza. Sio miguuni, kwenye macho.
Ndio. Macho pia haoni, mabovu.
Sikiza. Unaona siku hizi nne. Sasa sioni nne, ninaona Ijumaa na Jumamosi.
Tabiri nabii wa Bwana, prophesy.
Tabiri mtumishi. God Baba.
Hiki ambacho alikuwa amewekewa kwenye macho, ninaona ni kwamba kuna kitu kinataka kiondolewe kwake.
Ndio. Ndio.
Na kimsingi, sikiliza, mtoto wake wa kwanza yuko wapi?
Yupo kijijini.
Huyu mtoto kuna kitu amewekewa. Unanielewa ninachokiona? Huyu wanataka wamuue huyu dada, ni kifo kiko mbele yake. Leo hayo macho yanaonekana kama ana shida, lakini kuna kuku wawili ambao walichinjwa. Naona ile damu ikanyunyizwa. Sasa ninaona hivi ya kwamba huyu ndugu yako akiwa na paralyze kabisa, akishakuwa ameparalyze hataweza kupona. Ninaona namna hii ya kwamba kuna watu wamekuwa wanakufuatilia ili waendelee kuharibu maisha yako.
Ni kweli.
Sikiliza, nilivyoingia kwenye hii nyumba nikafika sebuleni, nimeona uchawi ambao umemwagwa katikati ya sebule yako.
Ndio. Ndio.
Nisikize vizuri.
Ndio.
Ukiwa pale nyumbani unasikia uzito usiokuwa kawaida.
Ndio. Sana.
Yaani unasikia uzito usiokuwa kawaida.
Sitoki hata nje, mimi biashara zangu nafanya pale ndani, kwa hiyo
Sasa uchawi uko katikati ya hapo sebuleni. Ingawaje, sikiliza, ni kitu ambacho kinakufuata, kinakuja, kinakufuata, ukienda kinakuja, ukienda kinakuja, ukienda kinakuja. Ndani ya hii familia kuna mtu anafuatilia. Na ndio sababu nao unasikiaga kama hiyo miguu inaanza hivyo hivyo. Wewe mguu wako wa kushoto ndio ambao unasikiaga kama unaufa ganzi pia.
sana na unavimba
Na unavimba mguu wako wa kushoto. Sasa mdogo wako naye alianza hivyo hivyo, lakini kama mdogo wako miguu yake imekuwa kama inataka kuanza kuwa na vidonda. Mguu wako ambao unavimba. Wewe sijaweka mafuta kwenye mguu wake. Baada ya kupokea unabii wako, mama, nimeona unapata hela. Ukipata hizo hela nini utamfanyia Mungu?
Amina baba. Hey, nitafanya baba, niache tu wangu baba naujua mwenyewe.
Amen.
Nimepata shida baba.